Peter, jua Mama Susan Kihika ni tuta. Hii mchezo ya watu wanafanya ati oh, mama anaenda nyumbani, anaenda nyumbani, wewe utampeleka nyumbani wapi? Mama anafanya kazi. Kuna watu wanatembea hii Nakuru, wanatembea Nakuru ati wanaonyesha projects ambazo hazijaisha. Kuna mtu tu ameamka asubuhi kila siku anatembea anaonyesha ati hii project mama alianza haijaisha, hii project. Hiyo ni mchezo unafanya. Lazima uelewe ya kwamba kuna projects ambazo ni long term na kuna projects ambazo ni short term. Sasa wewe unaenda kwa soko pale Kingdom International School, tunaonyesha ati hii soko haijaisha. Soko kama ile ya kimataifa inaweza jengwa kwa siku 2. Soko kama ile inachukua almost one full year ndio isha ama 2 years, kwa sababu ni soko ambayo ita accommodate watu wengi. Sasa wewe unatumwa na wanasiasa ambao wanataka ati kuwa governor. Mtu anataka kuwa governor, wewe ni MCA unataka kuwa governor, hauko serious. Wewe sijui ni women rep, wewe sijui ni senator, ati wewe unataka kuangusha Mama Susan kwa sababu miradi haijaisha. Yafaa uelewe kwamba pesa za serikali zenye zinatoka national government sometimes huwa zina delay, ndio maana projects zenye ni long term zinachukua muda. Ukiangalia expenditure ya macounties, kuna ile recurrent expenditure na kuna ile development expenditure. Yafaa ujue ya kwamba pesa nyingi za counties zinatumika kwa hii kitu inaitwa recurrent expenditure. Recurrent expenditure ni ile pesa ya kulipa wafanyikazi wa county na wafanyikazi wa maeneo zingine. Sasa kama pesa mingi zinalipa, which means pesa ambazo zinaenda kwa miradi ya county zinakuwa pesa kidogo, na lazima mama achinyime ndio atengeneze pale shule, atengeneze pale hospitali, atengeneze pale kitu kingine. Sasa wewe ukitembea kila siku, kuna wakora wanatembea hii kaunti ya Nakuru wakisema mama afanyi kazi, ili hali wanajua vizuri ya kwamba pesa za county sometimes zina delay, na hata zikikuja zinakuja kulipa wafanyikazi. Kwani hawa madaktari wakikoma wanalipa na nani? Si madaktari, hii segment ya madaktari imekuwa devolved. Afya iko devolved, wanalipa na county. Wakikoma mnasema kawa anafanyi kazi, akiwalipa waruti mnasema tena kawa anafanyi kazi. Mnataka nini? Mama Susan Kihika anafanya kazi.